Wa nchi nzima. Tizama njia zote. Tungemwita tukamwambia, jo, tunakushauri kwanza kuna posti hapa ya ufalme, lakini kwanza tutakupeleka kisimani tukurushe katika kisima, baadaye tutakutoa tutakupeleka marikiti tukakuuze, utapata idhilali, utapigwa sana, kisha utakwenda jela miaka 20, kisha baadaye ndio utakuja. Atakwambia sitaki. Lakini Mungu anampeleka mtu mara nyingine tajri riyahu bima la tashtahi sufun, upepo mara nyingine uvuma mahali ambapo jahazi halitaki kwenda, lakini upepo unavuma huko. Kwa hiyo rubba nafi'a rubba daratin nafi'a, huenda la madhara likawa na manufaa. Yaqub alipokuja kupata habari, naambia je, nikwambieni fasabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Leo lile la madhara limekuwa la manufaa. Walipokuja ndugu zake wale wale katika nchi ya Misri, akawauliza Yusuf, je, mnakumbuka mlioyafanya kumfanyia Yusuf na ndugu yake wakati nyinyi ni wajinga hamujui? Wakasema hakuna mwenye kuyajua haya isipokuwa Yusuf. Wakamuuliza, a innaka la anta Yusuf, hivi wewe ndo Yusuf? Qala ana Yusuf wa hadha akhi qad manna Allahu alaina innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin. Hakika mimi Yusuf na huyu ndugu yangu, hakika mwenye kumcha Mungu na kuogopa na kusubiri, Mungu hapotezi ujira wa watu wema. Kwa hiyo sisi tumevumilia yale yote ndio tumefika hapa. Kwa hiyo usiwaone watu wamesucceed katika life, wamepitia mapitio mengi. Usione watu wamefaulu leo wanatajika katika ulimwengu kwa njia yoyote. Akiwa mtu ana elimu, akiwa na mali, akiwa na jaha, akiwa amepitia njia, akikuhadithia huwezi kutamani kuwa kama yeye. Kapitia masaibu mengi sana. Basi kwa wasia huu mdogo kwangu mimi na kwenu ndugu zangu Waislamu, kwamba tusione kila la madhara ni la madhara, bali kuna mambo mengine ya madhara lakini yana manufaa. Insha Allahu Taala, Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kushukuru kwa hali yoyote, kwa yote yatakayotusibu. Kabla ya kuomba dua, tunasema darsa zetu bado zinaendelea, na kesho siku ya Alhamis takuwa bado tuko msikiti wa Mabluu, na siku ya Ijumaa tutafunga darsa. Siku ya Ijumaa tutafunga darsa na tutaomba dua ya pamoja kama kawaida yetu. Mwenyezi Mungu atufanyie sahali kila palipokuwa pazito. Wapo ndugu zetu wameomba dua mbalimbali, na ndugu yetu mmoja mtoto wake ana matatizo, ana maradhi, na ndugu yake vile vile ana maradhi, ana matatizo, katuomba tumuombee dua, na tutajumuika pamoja naye. Kwa wale wote ambao wana matatizo watie nia wakati huu, inshallah Mwenyezi Mungu atutatulie matatizo yetu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'at al-ijaba an tuyassira alayna umurana umura ad-dunya wal akhirah wa qdi jami'a hajatina. Allahumma ihdina fi man hadayt, wa afina fi man afayt, wa tawallana fi man tawallayt, wa barik lana min al-khayri fi ma a'tayt, وقنا يا ربنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، فلك الحمد على ما قضيت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم.